Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Kwa hiyo ndiyo fatawa ya Sheikh Al-Albani. Jamani, haya maneno ya Sheikh Al-Albani yanaonyesha kwamba Sheikh Rabi ni mtu wa kukata kata sana, anakata kweli kweli kama anavyosema huyu kijana. Maneno yako wazi kwamba ni katika wanawachuoni ambao wanashuhudiwa na wanashuhudiwa kwa ile khidma ambayo inayotumikia Uislamu wa kuwatahadharisha watu na bid'a na kuwatahadharisha watu na fikra ambazo zimekwenda kinyume na ile manhaji ya wema waliotangulia. Thumma qala Sheikh, anasema kisha akasema Sheikh rahimahullah, fa uridu an aqula, mimi nataka kusema inna alladhi ra'aituhu. Sheikh Albani anasema, wewe unasema watu kwamba huyu Sheikh anakata kweli kweli hivi. Sisi tunamsikiliza alim anasemaje, hatusikilizi Ruwaibidha safihun yatakallam fi amri al-amma, hatuzungumzi na huyu. Sheikh Albani anasema fa uridu an aqula, mimi nataka kusema inna alladhi ra'aituhu, hakika lile jambo ambalo mimi nimeliona fi kitabati Sheikh ad-Doktor Rabi', katika vitabu vya Sheikh Dr. Rabi', kile ambacho nimekiona annaha mufida, kwamba ni mambo ambayo yanaleta faida, tofauti unavyosema wewe kwamba anawakata Waislamu, anafarikisha. Sheikh Al-Albani anasema nimeona vitabu vyake na anayoyaandika ni yenye faida. Wala adhkuru anni raaitu lahu khata'a, wala sikumbuki kwamba mimi nimeona kwake yeye kosa. Wewe unasema kwamba Sheikh Albani anamkusudia yeye katika ile fitna. Sheikh Albani huyu hapa mwenyewe usimsemee. Anasema wa khurujan anil manhaj alladhi nahnu naltaqi ma'ahu wa yaltaqi ma'ana fihi, na sijamuona kutoka katika ile manhaji ambayo sisi tunakutana na yeye na yeye anakutana na sisi katika manhaji hiyo. Kwa hiyo manhaji ya Sheikh Rabi ndio manhaji ya nani? Ya Sheikh Al-Albani. Siwafanyie watu talbisi, akwali za wanachuoni zipo. Hii haya vile vile wakataba Sheikh Al-Albani rahimahullah mualliqan ala kitabi Sheikh Rabi, na vile vile Sheikh Albani ameandika hali ya kutia taaliki katika kitabu cha Sheikh Rabi. Sheikh Rabi ana kitabu Al-Awasim mimma fi kutubi Sayyid Qutb min Al-Qawasim. Sasa Sheikh Albani akakitia taaliki hichi kitabu akasema, kullu ma radadtuhu ala Sayyid Qutb haqqun wa thawab, kile ambacho nimemradi Sayyid Qutb ni haki. Anasema Sheikh Albani, kullu ma radadtahu ala Sayyid Qutb haqqun wa thawab, kila ambalo umemradi Sayyid Qutb ni la haki na ni la usawa. Huyu kijana anasema karibuni wote aliwajeruhi Sheikh Rabi, karibuni wote. Haya sirran ameyasema, karibuni wote aliwajeruhi Sheikh Rabi, amewakosea, amewadondosha. Sheikh Albani anasema kullu ma radadtahu ala Sayyid Qutb, yote yale ambayo umemradi Sayyid Qutb haqqun wa sawab, ni haki na ni sawa. Wa minhu yatabayyan, na kwa ajili hiyo inabainika, likulli qari'in muslimin, kwa kila msomaji muislam, ala shay'in min athaqafa alislamia, ambaye ana chochote katika ile elimu ya Kiislamu, anna Sayyid Qutb, kwamba Sayyid Qutb lam yakun ala ma'rifatin bilislam, hakuwa ni mwenye kujua Uislamu biusulihi wa furu'ihi, misingi yake na furuu zake. Fajazaka Allahu khaira ayuha al-akh ar-Rabi', Allah akulipe kheri ewe ndugu yangu Rabi. Yani Sheikh Rabi kaandika kutahadharisha makosa ya Sayyid Qutb. Sheikh Al-Albani anamwambia Sheikh Rabi jazakallahu khaira. Hawa ndio wanachuoni. Leo anakuja fata anamtoani Sheikh Rabi kisha ya kubainisha makosa na mikhalafa ya watu. Hii sio manhaji ya wanachuoni. Hii ni adabu, hadha suul adab, huu ni utovu wa adabu. Anasema fajazaka Allahu khaira ayuha al-akh ar-Rabi' ala qiyamika biwajib al-bayan, Allah akulipe khairi kwa kusimama kwako katika ule wajibu wa kubainisha, walkashfi, na kuweka wazi, an jahlihi, ule ujinga wake, wanhirafihi an al-islam, na kupinda kwake katika Uislamu. Hivi ndio wanawachuoni wanalipa kheri kwa kheri. Huyu fata amelipa kheri kwa shari. Haya ni maneno ya Sheikh Rabi. Haya tunakuja kwa maneno ya Sheikh Ibn Uthaymeen. Maana yake huyu anajifanya mtu wa Ibn Uthaymeen, yani fatawa zake za Ibn Uthaymeen. Kwa nini? Kwa sababu ana kitu ambacho kimempendezesha kwa Sheikh Ibn Uthaymeen, ambao tumejibu sisi na makala tumeandika hii kuonesha zile taujihati za kauli ya Sheikh Ibn Uthaymeen, lakini ameshindwa kuijibu, akasema wazee wamemzuia. Sasa Sheikh Ibn Uthaymeen tunataka tumuulize sisi hapa, Je, Sheikh Ibn Uthaymeen, yale maneno yako kwamba kuna salafia ambayo ni hizb, unamkusudia Sheikh Rabii na unawakusudia wafuasi wa Sheikh Rabii? Hebu usimsemee kijana, tumtizame mwenyewe Sheikh Ibn Uthaymeen anasemaje. Ameuliza Sheikh Ibn Uthaymeen, aliulizwa faqad suila fadilatuhu an Sheikh Rabi' kama fi sharit al-as'ila as-Suwaidiyya, aliulizwa kuhusiana na Sheikh Rabi' kama ilivyo zile sharit as-Suwaidiyya. Faqala, akasema amma binisba li-Sheikh Rabi' fa ana la a'lamu anhu illa khaira, ama kwa mnasaba wa Sheikh Rabi' mimi sijui kwake yeye isipokuwa khairi. Ibn Uthaymeen huyo aliyosema kwamba kuna kikundi cha kisalafi hicho ambacho kazi yake kubidiisha watu, kazi yake kupoteza watu, anauliza kuhusiana na Sheikh Rabi, anasema mimi sijui kwake isipokuwa khairi. Sasa tumwamini nani? Yule mwenye maneno mwenyewe au anta alfata, au anta ya fata, au wewe kijana, tumwamini nani? Aliyoyasema yale maneno au wewe? La shaka wewe hayo maneno sijui umeyatoa wapi. Anasema sijui isipokuwa khairi. Warajulu sahibu sunna, na huyu mtu ni mtu wa sunna, wa sahibu hadithin, na ni katika watu wa hadithi. Hivi ndio anavyosema, hivi ndivyo alivyosema Ibn Uthaymeen, huyo ambao anaitumia fatawa yake ya kuonesha kwamba kuna kundi la kihizbi. Sasa huoni kama ni talbisi? Huoni kama unausemea umma uongo katika ulimwengu ambao hauna haja ya kusemewa uongo? We hujui kama fatawa za wanachuoni zipo hivi sasa? Waqala rahimahullahu ta'ala fi sharit Ithaf al-Kiram, vile vile akasema Ibn Uthaymeen katika kesi ambayo Ithaf al-Kiram, akasema innana nahmadu Allah subhanahu wa ta'ala, hakika sisi tunamuhimidi Allah, wanawachuoni wote wanamuhimidi Allah kwa kuwepo Sheikh Rabi, isipokuwa huyu fata, huyu kijana, yeye kajalia katuletea manhaji nyingine ya kisalafi ya kumsema vibaya Sheikh Rabi. Yani laiti yale maneno ya Ibn Uthaymeen angejiweka yeye akasema ndo mie, lakini wanachuoni hako hivyo. Anasema innana nahmadu Allah subhanahu wa ta'ala, hakika sisi tunamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, an yassara li akhina ad-doktor, kuwepesisha kwa huyu ndugu yetu Dr. Rabi' ibn Hadi al-Madkhali, an yazura hadhihi al-mantiqa, kutembelea hichi kijiji, hatta ya'lam, mpaka ajue man yakhfa alayhi ba'd al-umur, yule ambaye yanafichikana kwake baadhi ya mambo, kama hawa vijana kina huyu fata. Sheikh Ibn Uthaymeen alikuwa anazijua kuna kauli ambazo zinamsema vibaya Sheikh Rabi, akasema alhamdulillah, leo Sheikh Rabi kaja katika hichi kijiji, mpaka ili ipatie fichikane yale mambo ambayo watu wanamuona nayo Sheikh Rabi yuko nayo. Akasema anna akhana waffaqana Allah wa iyyahu, hakika ndugu yetu Allah amuwafikishe na sisi vile vile, ala janibi salafia, katika ule upande wa salafia, tariqi salaf, ule upande wa salaf. Sheikh Ibn Uthaymeen anasema atuwafikishe sisi na amuwafikishe nani? Ndugu yetu katika ule upande wa salafi. Kwa maana yeye mwenyewe yupo katika usalafi na ndugu yake yupo katika nini? Katika usalafi. Akasema Ibn Uthaymeen, ile kauli wewe unaosema kwamba masalafi kuna kikundi ambacho Ibn Uthaymeen anasema, Sheikh Ibn Uthaymeen anasema walastu a'ni bisalafiyya annaha hizbun qa'imun yudadu lighairihi min almuslimin, na mimi si nini, sioni, sikusudii kile kikundi cha kisalafi ambacho qaimun kimesimama, yudadu lighairihi min almuslimin, kinawapiga vita wengine katika Uislamu. Lakini uridu bisalafia, lakini mimi nakusudia salafia annahu ala tariqi salaf, ambao wapo katika njia ya salaf, fi manhajihi, katika manhaji yake, wala siyama fi tahqiqi at-tauhid, hasa hasa katika kuhakikisha tauhidi, wa munabadhati man yudadduhu, na kuwapinga vita na kupiga vita yale mambo ambayo yanaenda kinyume na tauhidi. Wa nahnu na'lam jami'a, na sisi sote tunajua anna at-tauhida huwa aslu al-bi'tha, kwamba tauhidi ndiyo asili ya kutumwa mitume, allati ba'atha Allahu biha rusulahu alayhim as-salatu wasalam, ambao mtume Allah amewatuma mitume wake. Akasema ziyaratu akhina al-Sheikh Rabi' ibn Hadi ila hadhihi al-mantiqa, ziara ya ndugu yetu Sheikh Rabi' ibn Hadi katika kijiji hichi, wa bil akhas ila baladina Unaiza, hasa hasa katika mji wetu wa Unaiza, la shaka annahu sayakunu lahu atharun, hapana shaka kutakuwa kuna athari. Na alhamdulillah kweli kuna athari, maana asingezuru engeficha ficha huyo kijana, Angekuwa na maneno yale yale ya Ibn Uthaymeen. Ibn Uthaymeen yuko mbali kabisa katika kumtuhumu Sheikh Rabi katika lile jambo. Anasema kutakuwa kuna la shaka annahu sayakunu lahu athar, kutakuwa kuna athari, wayatabayanu likathirin minan nas, na kutabainika kwa wengi katika watu, ma kana khafia, yale yaliyofichikana, biwasitati tahwil, kwa kupitia vitisho, kama anavyotisha huyu kijana, anakata kweli kweli huyo, akikukata huyo. Sheikh anasema itabainika hasa hasa vile vitisho ambavyo vinafanywa watu dhidi ya Sheikh Rabi, watarwij, na vile vile watu kuwatia nguvu katika mambo ya batili kuhusiana na Sheikh Rabi, wa itlaq al-inan lisinan, na anasema na kuachia kuzifungua zile shemere katika mindimi, maki watu wanazungumza ovyo kuhusiana na Sheikh Rabi. Huyu Ibn Uthaymeen ndo anazungumza haya. Wewe unasema Ibn Uthaymeen maneno yake anakusudia hawa. Sheikh Ibn Uthaymeen yuko tofauti hapa na unavyosema. Anasema wama akthara alladhina yandamun, na wengi sana wale ambao wanajuta, ala ma qalu fil ulama, kwa waliosema kwa wanachuoni. Tambua hilo, utajuta kwa haya uliyosema kwa Sheikh Rabi. Ibn Uthaymeen anasema na wengi sana wanaojuta yale wanaosema kwa wanachuoni. Ibn Uthaymeen anamzingatia kwamba ni mtu jazba, ni mtu ambaye ana kikundi cha kisalafi ambacho kimepinda na manhaji ya salaf, au anamzingatia kwamba yupo katika manhaji ya haki na ni katika wanachuoni wa sawa. Fatawa hii iko wazi. Anasema idha tabayyana lahum annahum ala sawab, itakapobainika kwamba wao wanachuoni wapo katika usawa. Thumma qala ahadu alhadirin fi shariti nafsihi, kisha katika waliokuwepo mmoja akasema katika ile ile shariti, ha huna sual haula kutubi Sheikh Rabi, hapa pana swali kuhusiana na vitabu vya Sheikh Rabi vipi? Faajaba rahimahullah, Sheikh Ibn Uthaymeen akajibu, aldhahir, jambo la dhahir, anna hadha sual la yahtaju liqawli, suala hili halihitaji kauli yangu mimi nimzungumze Sheikh Rabi. Nani huyo? Ibn Uthaymeen yeye anafanya wara, anafanya uchamungu dhidi ya kutoa fatawa eti yeye ndo awe hakimu kuhusiana nani na vitabu vya Sheikh Rabi. Leo anakuja huyu kijana anakuwa na ujasiri wa kumzungumza vibaya Sheikh Rabi. Nani salafia jadida? Nani ambao kakhalif manhaj ya salaf? Nani ambaye yupo kinyume na wanachuoni wakubwa? Anasema Sheikh hahitaji kauli yangu. Wa kama suila al-Imam Ahmad an Ishaq ibn Rahuya, ni sasa na Imam Ahmad alivyoulizwa kuhusiana na Ishaq ibn Rahuya rahimahumullah jamia, faqala mithli yus'al an Ishaq, akasema mfano wangu mimi anauliza kuhusiana na Ishaq ibn Rahuya. Imam Ahmad anasema bal Ishaq yus'al anni, bali Ishaq ndio aulizwe kuhusiana na mimi. Hapa Ibn Uthaymeen anamaanisha nini? Yani Sheikh Rabi ndio aulizwe kuhusiana nani? Sheikh Ibn Uthaymeen, sio mimi niulizwe kuhusiana nini na Sheikh Rabi. Sasa haya hayakutoshi wewe kijana? Hivi haya huyajui? Kama huyajui, si waulize wanaojua mambo. Wacha kudapia dapia mitandaoni na kwenye vitabu vya kihizbi alafu ndio ukawazungumzia masalafi. Masalafi ni watu ambao wanajifahamu, sio magarasa kwamba wewe kila unachokisema tunakupekua pekua mitandaoni kwamba na sisi tunakikubali. La, alhamdulillah, katika manhaji ya salafu ni kuwa na mshikamano na wanawachuoni na kufahamu nini kinachojiri baina ya wanawachuoni. Utakashifika bure ukijishikia katika sitira la batil. Sasa anasema wa ana takallamtu fi awwali kalami an alladhi a'lamuhu an ash-Sheikh Rabi, na mimi nimezungumza mwanzoni wa mazungumzo yangu kuhusiana niliyosema kuhusiana na yale ambayo ninayajua kuhusiana na Sheikh Rabi. Wafaqahu Allah, Allah muwafikishe. Wama zala ma dhakartuhu fi nafsi, na hayajakuwa yale niliyoyataja yamo ndani ya nafsi yangu, na itakidi vile vile kwamba ipo katika sawa na katika wanachuoni wa sawa. Anasema hata alana, mpaka sasa Ibn Uthaymeen akasema wamajiuhu ila huna, na kuja kwake Sheikh Rabi hapa, wa kalimatuhu allati balaghani anha, na neno lake, yani da'wa yake ambayo imenifikia kutoka imenifikia mimi, ma balaghani la shakka annahu mimma yazidu al-insan mahabbatan lahu wa du'aan lahu, yale yaliyonifikia kuhusiana na Sheikh Rabi, basi haya hayana shaka ni mambo ambayo yanamzidishia mwanadamu kumpenda Sheikh Rabi, kadhalika na kumwombea dua nzuri Sheikh Rabi. Haya ndiyo mafunzo anayokufundisha Ibn Uthaymeen. Ya fata, ewe kijana, Ibn Uthaymeen hakukufundisha kumtukana Sheikh Rabi. Ibn Uthaymeen fatawa yake hakumkusudia Sheikh Rabi, na haya ni maneno yake. Na katika shariti nyingine ambayo liqa'u Sheikh Rabi ma Sheikh Ibn Uthaymeen haula almanhaj, kuhusiana na manhaj, Hii ndio shariti ambayo anwani yake iko hivyo. Suila rahimahullah as-su'alu at-tali, aliulizwa swali lifuatalo: innana na'lam al-kathir an tajawuzat Sayyid Qutb, la anasema lakin ash-shay' al-wahid alladhi lam asma'uhu anhu wa qad sami'tuhu min ahad talabati al-ilm wa lam aqtani' bidhalika faqad qala bi anna Sayyid Qutb mimman yaquluna biwahdati al-wujud wa tab'an hadha kufrun sarih, fahal kana Sayyid Qutb mimman yaquluna biwahdati alwujud? Arju alijaba wa jazakumullahu khaira. Hili swali limeelekezwa kwa Ibn Uthaymeen kuhusiana na Sayyid Qutb, kwamba kuna kijana anasema Sayyid Qutb anasema wahdatul wujud na wahdatul wujud ni katika ukafiri. Je, haya ni masala ya kweli? Je, Sayyid Qutb amesema hivyo? Faajaba hafidhahullah, akajibu Allah muhifadhi. Msikilize Ibn Uthaymeen anavyoona nafasi ya Sheikh Rabi, tofauti kabisa na manhaji ya huyu kijana. Anasema mutalaati likutubi Sayyid Qutb qalila, mimi kuvisoma vitabu vya Sayyid Qutb ni kuchache sana, mimi sijavisoma sana vitabu vya Sayyid Qutb, yani mutalaa wangu kuhusiana na vitabu vyake ni mchache. Ibn Uthaymeen anasema hivyo. Wala a'lamu an hali rajul, wala sijui kuhusiana na huyu mtu Sayyid Qutb. Hapa inajulikana nini? Hapa tunapata kufahamu kwamba wako wanawachuoni wanawezekana wasijue hali za mahizbi, wasijue hali za watu wa bid'a, wanawachuoni wengine wakajua hali za watu wa bid'a wakaziweka wazi. Sasa anasema mimi sijui wala sijui kuhusiana na huyu mtu chochote. Ibn Uthaymeen anasema kuhusiana na Sayyid Qutb. Walakin Sheikh Ibn Uthaymeen anasema lakini qad kataba al-ulama'u mulahadhatin ala kitabihi fi tafsir, lakini wanawachuoni wameandika mulahadha nyingi, yani makosa mingi walioyabaini katika vile kile kitabu chake cha tafsiri. Mithlu ma kataba Sheikh Abdullah Ad-Duwaish, mfano kama aliyoandika Sheikh Abdullah Ad-Duwaish rahimahullah. Wa kataba akhuna Sheikh Rabi' al-Madkhali mulahadhatin, na Sheikh Rabi' Madkhali ameandika vile vile yale makosa ambayo yameonekana kwa Sayyid Qutb ala Sayyid Qutb fi tafsiri, katika tafsiri yake, wa fi ghairihi, na katika vitabu vingine. Anasema faman ahabba an yuraji'aha falyuraji'aha, anayetaka kuvirejea vitabu vyake Sheikh Rabi basi avirejee. Ibn Uthaymeen anawaelekeza watu waelekee kwa kile ulichokisema kwamba ana upanga wa kukata. Ibn Uthaymeen anawaelekeza watu hivi, hujui kama wewe bado upo katika njia sio iliyokuwa sawa? Hivi wewe hujui kama unawapoteza hao vijana waliokuwa nao? Hivi wewe hujui kama hichi unachosema na hichi ambacho unakizungumza kwa watu, anta mas'ul amama Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba wewe utaulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini unafanya watu talbisi? Kwa nini tuqallibu al-umur? Kwa nini unayageuza mambo? Limadha taj'al al-haqq, limadha taj'al al-haqqa batila wal-batila haqqan? Kwa nini unaijalia haki ni batil na batil ndiyo haki? Haya ndiyo maneno ya Ibn Uthaymeen. Vile vile imekuja katika shariti nyingine ambayo unwani yake ilikuwa ni kashfu liam an mukhalafat Ahmad Salam abra alhatif min Holanda, ambayo simu ilipigwa kutoka Holanda. Swali lilikuwa hivi: ma hiya nasihatukum liman yamna ashrita Sheikh Rabi' ibn Hadi, ni zipi nasaha zenu kwa yule ambaye anazuia sharita zile kaseti za Sheikh Rabi' bidawa annaha tuthiru alfitna, kwa malinganizi na madai kwamba zinaleta fitna kama anavyosema huyu kijana. Sheikh Ibn Uthaymeen anaulizwa, nini hukumu, nini kauli yenu kuhusiana, nini nasaha zenu kuhusiana na hili jambo la mtu ambaye anazuia kaseti za Sheikh Rabi na anasema kaseti za Sheikh Rabi zinaleta fitna. Wa fiha madhun liulati al-umur, na ndani yake kuna kuwasifu viongozi fil mamlaka, katika mji wa Saudia. Wa anna madhahu, na kwamba kusifu kwake Sheikh Rabi, ai madha Sheikh Rabi lilhukam, kwa wale viongozi, nifaq, ni unafiki. Ni zipi nasaha zenu? Ibn Uthaymeen akasema aljawab, jawabu, raaina anna hadha ghalatun wa khata'un adhim, sisi tunaona kwamba hili ni nini? Ni kosa na kukosea kulikokuwa kukubwa. Wewe unasema hii ndio kwamba anawakata Waislamu. Sheikh anasema kwamba kutahadharisha watu wasisikilize sharita za Sheikh Rabi na kusema Sheikh Rabi kaleta fitna, sharita zake zinaleta fitna, hili ni kosa lililokuwa kubwa. Sheikh Ibn Uthaymeen anasema hivi. Wa Sheikh Rabi min ulamai sunna, na Sheikh Rabi ni katika wanachuoni wa sunna, wa min ahli alkhair, na katika watu wa khairi, wa aqidatuhu salima, na aqida yake imesalimika, wa manhajuhu qawim, na manhaji yake imesimama sawa. Wewe kwa nini unachukua maneno ya Ibn Uthaymeen unamjalia Sheikh Rabi yumo katika hayo maneno ya Ibn Uthaymeen?
Ala tastahi, hivi wewe huoni haya? Unatoa uongo kwa watu ambao vitabu vipo, kutubu maujuda wa rasail maujuda, vitabu vipo, barua zipo, waliosema wanachuoni yamehifadhiwa. Huu si ulimwengu kwamba vitabu mpaka tupige simu ije miaka mitatu mbele ndo tuvipate. Leo leo tunavipata vitabu. Hebu katafute kitabu usome, katafute juzuu usome kwanza kabla ya kuwazungumza wanawachuoni waliokuwa wakubwa. Anasema Sheikh, anatoa sababu Sheikh Ibn Uthaymeen kwa nini vijana kama hawa na wengine wengineo ambao wanamzungumza vibaya Sheikh Rabi, kisa nini? Ni Sheikh Ibn Uthaymeen kaliona tatizo ni nini, akasema lakin lamma kana yatakallam ala ba'dhi ar-rumuz, lakini Sheikh Rabi alipokuwa akizungumza dhidi ya baadhi ya nembo, inda baadhi an-nas, katika baadhi ya watu, min almutaakhirina, katika watu waliokuja mwisho, wale walioleta bid'a, watu wa mutaakhirin maana yake ni watu wa bid'a, wana nembo zao za kibid'a, ambao yeye anasema hiki kikundi kimekuja mwisho. Sasa Sheikh anasema Sheikh Rabi alipokuwa akizungumza kwa hawa hizi nembo za makundi yaliyokuja mwisho, wasamuhu bihadhihi aluyub, wao wakamtia aibu hizi. Sasa haya si maneno ya wazi kwamba Ibn Uthaymeen hana shaka kabisa na manhaji ya Sheikh Rabi. Sasa wewe umeyapata wapi haya? Mimi naona kuhusiana na haya tuishie hapa. Vile vile katika tuhuma ambazo amezileta kwa Sheikh Rabi, akasema kwamba Sheikh Rabi hivi sasa kwamba anajishughulisha sana na mambo yasiyo na maana, yani anakusudia hizi radi, yani kuwarejesha wale watu waliokuwa hawako katika njia sawa, ni mambo yasiyo maana. Na akatumia kitabu cha Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbadi hafidhahullah ta'ala, Rifqan Ahli Sunna bi Ahli Sunna. Hebu msikilize maneno yake anayosema.
Tuliambiwa anajua wahi huyo, tunafahamiana vizuri, ni mwalimu huyu shekhe. Kwanza nikupeni historia, kaandika kitabu kinaitwa Rifqan Ahla Sunna bi Ahli Sunna, tuoneane huruma ahlu sunna kwa ahlu sunna wenyewe kwa wenyewe, hivi tunavyokwenda sivyo hivi. Hichi kitabu kaandika kwa kumkusudia hasa mtu fulani, hao waliokuwa wanalifanya ile vurugu, shekhe anawaona hivi, anawaambia jamani, hivi mnafanya sivyo. Anasema shekhe katika kitabu chake, nimeandika barua kumwandikia Sheikh Rabi hasatan kumwambia wewe hivi sasa unajishughulisha na mambo ambayo hukustahiki kujishughulisha nayo. Mwanzo ulikuwa vizuri, unasomesha watu vizuri, sasa hivi umeingia katika mambo unakata watu, unagombana na watu. Kamwandikia barua kabisa, hivi hustahiki kufanya wewe msomi. Hicho ni kitabu kaandika mara ya kwanza. Alipoona mambo yanaendelea, vurugu zinazidi kuwa kubwa, akaandika tena kitabu kwa mara ya pili, akakiita Maratan Thania Rifqan Ahla Sunna bi Ahli Sunna. Kwa mara ya pili nasema tena ahlu sunna kwa ahlu sunna waoneane nini? Wafanyiane upole.
Haya ndiyo ambayo aliyoyasema kuhusiana na Sheikh Rabi, kwamba sasa hivi amekuwa anajishughulisha na mambo yasiyo maana na amekuwa akiwaradi watu, na akazungumza kwa hii fatawa ya Sheikh Abdul Muhsin. Sisi tunataka tumfahamishe. Kwanza unatakiwa ufahamu, ma minna illa raddun wa mardud, hakuna yeyote katika sisi isipokuwa ni mwenye kurejeshwa, yani ima atawaradi watu na yeye vile vile atafanya nini? Atarejea. Yani hakuna mtu ambaye maasumu isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila mmoja atakosea. Sasa nataka kukufahamisha kwamba hii fatawa yako ya Sheikh Abdul Muhsin haina maana kwamba huu ni wahi, kwamba huu ni usawa. La, usawa ulikuwa ukizungumza hicho kilichokuwemo katika rifqan ya ahli sunna, rifqan ahli sunna bi ahli sunna. Ulikuwa ukizungumze uwabainishie watu kipi kilichokuwemo, hata ili iwe Sheikh Rabi kakosea na fatawa ya Sheikh Abdul Muhsin iko sawa. Sasa tutakunukulia hicho kilichokuwemo katika hiyo rifqa ahli sunna bi ahli sunna. Je, utaona ni kweli kwamba Sheikh Rabi alikuwa akizozana na watu wa sunna kwa watu wa sunna, au kwamba kulikuwa jambo halijabainika kwa Sheikh Abdul Muhsin, kama ambavyo tumeona Ibn Uthaymeen anasema Sayyid Qutb ambaye makosa yake ya kwanza anasema mimi haijabainika, au kwamba Sheikh Abdul Muhsin kwa haikubainika akaandika kwa mujibu ambao jambo yeye anavyoliona, lakini Sheikh Rabi kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala amemfunulia na kumuona kwamba huyu mtu si katika mtu wa sunna, na akamrejesha kwa mrejesho wa watu wa sunna. Na watu wa sunna walikuwa pamoja na nani? Hivi watu wa sunna walikuwa pamoja na Sheikh Rabi hicho kipindi unachosema cha vurugu, Au walikuwa pamoja na Sheikh Abdul Muhsin? Ulisahau kujiuliza hayo maswali. Lakini huyu ni mtu ambaye anadandia dandia kila fatawa yeye akiona inaendana naye. Na hii tumeisema katika usulu da'wa salafia kwamba hawa mahizbi katika michezo michafu waliokuwa nayo sasa hivi ni kuzichukua fatawa za wanawachuoni ambazo dhahiri yake zinaonyesha kama zinawasapoti, kumbe wanawachuoni wako mbali naye. Kwa mfano kama walivyochukua wale hakimia, tauhidul hakimia, wakachukua maneno ya Sheikh Muhammad bin Ibrahim, na wengine wengineo wakachukua maneno ya kumbe maulama wako mbali na hayo. Sasa sisi tunataka tumuoneshe kwamba ahlu sunna, hichi kitabu ambacho wewe unakitegemea rifqan ya ahlu sunna au rifqan ahlu sunna bi ahli sunna, ahlu sunna wamekizungumza na wamekizungumza kwa ubainifu, na tutatoa nukta ambacho sisi ahlu sunna tunakiona hichi kitabu shekhe hakuwafikishwa. Na sitosema mimi kwa sababu udibna, tumefunzwa adabu. Sisi hatuwezi kumwambia Sheikh Ibn Uthaymeen, yani Sheikh Abdul Muhsin kwamba hakuwafikishwa, kwamba maneno yetu kama sisi tutatumia maneno ya Sheikh aliyokuwa mkubwa. Na yeye akasema huyu Sheikh Abdul Muhsin huyu ni mwanafunzi wa Sheikh Rabi, yani ni mwalimu wa Sheikh Rabi, yani Sheikh Rabi kasoma kwa Sheikh Abdul Muhsin. Hata na sisi tunakuletea Sheikh mwingine ambaye na yeye Sheikh Rabi pia akasoma kwake, ambaye ni katika Ahlus Sunna, Sheikh Ahmad bin Yahya An-Najmi. Sheikh Ahmad bin Yahya An-Najmi, hichi kitabu kilipotungwa ambacho yeye ndo anapiga kelele na mwenyewe ndo anazungumza na kuwazungumzia watu mambo ambayo yashapita muda mrefu. Basi Sheikh Yahya An-Najmi alizungumza maneno akasema, la yuwazzi' hadha alkitab alladhi huwa kitabuka rifqan ahla sunna bi ahli sunna illa mubtadi'un, hakienezi hichi kitabu chako cha rifqan ahla sunna bi ahli sunna isipokuwa mzushi. Yeye ndo kitaka kamata, ndo anaona ndio bakora ya kuwapiga salafia. Sheikh Ahmad bin Yahya asema hakienezi kitabu hichi isipokuwa ni mubtadi, na huyu ni shekhe mkubwa, sio sie. Sasa Sheikh Abdul Muhsin alipoambiwa maneno haya yakamsikitisha, akaandika kumwambia Sheikh, kwa nini umesema hivyo haya maneno? Sheikh akaandika hii makala nzima kubainisha makosa yaliyokuwemo katika kile kitabu. Akaandika akasema, fadilata Sheikh Al-Fadil Al-Allama Abdul Muhsin bin Hamd Al-Abbad Al-Badr Al-Muhtaram, hizo zote akampa sifa zake. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa ba'd, akhi تلقيت منك اتصالا ليلة الخميس الموافق 10/5/1422 هجرية، yani المهم maarufu kwamba nimekutana na nimepata mawasiliano yako ambayo yamefanyika hiyo tarehe 10 mwezi wa 5 1424. Anasema nimepata mazungumzo yako ambayo ta'tibu alayya au ta'tibu alayya fihi, wewe unanilaumu katika lile jambo lilosema kwamba hichi kitabu hakienezi isipokuwa mzushi, unanilaumu sana. Anasema watakulu, na unasema annaka talaqaita mukalama tahki mukalama sautia, kwamba wewe umekutana na mazungumzo ambayo yanazungumza hii mukalama wa sauti ambayo niliosimamia. Yani anasema kwamba wewe umekutana na, yani Abdul Musa ananungunika kwa huyu sheikh kwamba nimesikia sauti yako kwamba unasema kwamba hakienezi kitabu isipokuwa. Akasema wa anni qultu lisail, na kwamba mimi katika hayo mazungumzo nimemwambia muulizaji annahu la yuwazzi' hadha alkitab alladhi huwa kitabu, hakienezi hichi kitabu ambao ni kitabu chako, rifqan ahla sunna bi ahli sunna illa mubtadi', isipokuwa mzushi. Wa ana aqul, shekhe anasema na mimi nasema, hawa wote mashekhe wote walimu wa nani? Wa Sheikh Rabi. Anasema wa ana aqul, na mimi nasema, ya'lamu Allah anni lam ubaddi', anajua Allah kama mimi sijakubidaisha wewe, walam aqsudu tabdi'aka, wala sijakukusudia kukubidaisha wewe, lianni a'tabiruka min ahli sunna almujahidina fi nashriha, kwa sababu mimi nakuzingatia ni katika watu wa sunna wanaofanya jihadi katika kuieneza sunna. Walakinni a'tabiru ta'lifaka, sikiliza maneno ya wanachuoni wa ahli sunna ya fata, lakini mimi nazingatia kitabu chako hichi, walakinni a'tabiru ta'lifaka lihadha alkitab isaa ila sunna, mimi nazingatia kutunga kwako kitabu hiki ni kuifanyia vibaya sunna. Wala huyu sio kasema ni katika wafuasi wa Sheikh Rabi, ni katika walimu wa Sheikh Rabi, ni katika watu ambao wanajulikana katika kushikamana na sunna. Ahmad bin Yahya an-Najmi rahimahullah anasema mimi najua hii tungo ambayo umeitunga hii ni kuifanyia vibaya sunna, allati ma zilta taqumu binashriha, ambayo wewe hujaacha hicho kitabu kukuwa unakieneza. Na yeye ndo akasema hapa, na mara ya pili pia akasema ni mara Tanzania.
Anasema Sheikh, hujaacha bado kuendelea hicho kitabu unakichapisha na kukieneza. Akasema wa ta'limaha linnas au wa ta'limiha linnas, yani ma zilta taqumu binashriha wa ta'limiha linnas, hujaacha kukieneza na kufundisha kwa watu min zaman, tangu muda na muda. Wa in kunta lam taqsud al-isaa ila sunna, hata kama wewe hujakusudia kuifanyia vibaya sunna, qat'an, moja kwa moja, fima a'taqid, katika lile ambalo ninaitakidi, walakin kana za'muka fima adhunnu al-islah, lakini madai yako kwa vile ninavyodhania mimi ulikuwa unakusudia kutengeneza baina hizi pande mbili, kama alivyosema kijana, moto kweli kweli ulikuwa, basi ulikuwa unakusudia kutengeneza baina tarfaini, baina pande mbili. At-tarfu al-mutahammis, Sheikh anasema upande unohamasa, alladhi yakhruju bitahammusihi 'an al-i'tidal, ambayo unatoka kwa hamasa zake na ile njia ya sawa. Kuna upande mmoja ni wa hamasa ambao umeacha njia ya sawa, watarf almu'tadil, na upande mwingine ni upande ambao upo katika njia ya sawa. Wallahu a'lam, na Allah ndiye anajua zaidi. Akasema walakinnaka asaata bitalifika hadha alkitab, lakini umefanya vibaya kwa kukitunga hichi kitabu, alladhi yadhharu minhu, ambayo inadhihirika katika kitu kitabu, watu wafahamu hichi kitabu. Mtu wanachuoni wa sunna anasema inadhihirika nini katika hichi kitabu? Anasema yadhharu minhu, inadhihirika katika hichi kitabu tathbitu salafiyin, kuwazuia masalafi, kuwazuia ahlu sunna anil kalami fi ahli albid'a, kuwazungumza watu wa bid'a. Sasa wewe unakubali kwamba hii ndiyo riski, kwamba watu wa bid'a wasizungumzwe? Sasa hichi kitabu kinawazuia watu wa sunna wasiwazungumze watu wa bid'a, wa naqdihim fihi, na kuwakosoa yale makosa yao watu wa bid'a. Wewe unawazuia watu wa sunna wasifanye katika kitabu hichi. Jamani, hichi kitabu cha kukaa wewe mtu ukajinapa na ukawa unazungumza vibaya Sheikh Rabi kwa kutumia kitabu hichi. Akasema vile vile, thaniyan, jambo la pili, hilo jambo la mwanzo, yadhharu minhu takhti'atuka lahum fima hasala minhum min alkalam fi ahli albid'a, panadhihirika katika hichi kitabu wewe kuwakosoa katika yale ambayo yanadhihirika katika maneno yako kwa yale ambayo wanayasema kuhusiana na watu wa bid'a, kwamba wale vijana kuwakosoa watu wa bid'a, wewe unawakosoa. Sasa hili si la sawa na si katika manhaji ya salaf. Akasema wadhammuhum bidhalika wa aibuhum bihi, na kuwasema vibaya na kuwatia aibu katika hilo jambo. Na ndio maana huyu kijana akawa anafurahi kwa kitabu hichi. Hiyo la pili katika mukhalafa. Thalithan, ya tatu, badala ma kana alkalam fi ahli albid'a qurba ila Allah, badala ya kuwa kuwazungumza watu wa bid'a ni kujikurubisha kwa Allah, min a'zami alqurab, katika kujikurubisha kuliko kwa kukubwa, ja'altahu jarima min a'zami aljaraim, umefanya wewe kwamba ni kosa lililokuwa kubwa. Yani kuwasema watu wa bid'a katika kitabu chako hichi wewe umefanya ni kosa. Faqad qila lilimam Ahmad ibn Hanbal, pamesema kwa Imam Ahmad ibn Hanbal, imamu anamrejesha imamu, rajulun yusalli wa yasumu wa yaqra'u alquran, kuna mtu anasali na anafunga na anasoma Quran. Wa rajulun yatakallam fi ahli albid'a, na kuna mwingine anawazungumza watu wa bid'a tu, yeye kazi yake anazungumza watu wa bid'a. Faqala alladhi yusalli wa yasum, yule ambaye anasali na kufunga, wa yaqra'u alqur'ana, na anasoma Quran, linafsihi, hii ni yake mwenyewe. Walladhi yatakallam fi ahli albid'a linnas, yani manfaatahu, na yule ambaye anazungumza kwa watu wa bid'a, hii ni kwa watu, yale anakusudia manufaa yake. Taudu, anasema manfaatuhu taudu ila nnas bi an yuhadhirahum min ahli albid'a, manufaa yake anarejea kwa watu kwa kuwatahadharisha na watu wa bid'a. Hivi ndiyo sawa, sio kusema kwamba kusengenywa ni katika kosa lililokuwa kubwa. Huu ni la tatu ambalo ameliona Sheikh. Sisi hatuvungi vungi rifqa rifqa bila kusema hicho kilichokuwemo. Athbit arshaka thumma nqush, kwanza thibitisha hichi kitu ni cha sahihi, halafu ndio tia paka paka hizo rangi zako. Sio unatia nakshi hata hicho kitu chenyewe hujakitengeneza. Kwanza kitengeneze hicho kitanda, tukijue hichi kitanda kweli, alafu tia nakshi. Sasa rabi'an, anasema Sheikh katika jambo jingine alilolikuta, istaghalla ahlul bid'a, wametumia fursa watu wa bid'a, mawqifaka hadha, msimamo wako huu wameutumia watu wa bid'a, faja'aluka mudafi'an anhum, wakakufanya wewe Abdul Muhsin ndio mwenye kuwatetea watu wa bid'a. Si ndio tunamuona huyu kijana kakimbilia kwa nani? Sheikh Abdul Muhsin. Anasema faja'alu yusawwiruna kitabaka bilmi'at, Wakawa watu wa bid'a wanakichapa kitabu chako kwa mamia, kila siku vinachapwa vitabu vyako. Waangalie watu wa sunna ndio wanakichapisha kitabu au watu wa bid'a ndio wanakichapisha. Anasema bal wa bil alaf, bali kwa alfu maalfu, wayuwazzi'una hasba ma balaghana, na wanavitambaza watu wa bid'a hivi vitabu kwa ile namna ambayo imetufikia sisi. Fanzur man nafa'ta, angalia nani ambaye umemnufaisha. Wa fi safi man waqafta bihadha alkitab, na katika safu ya wapi ambao wewe umesimama kwa kitabu hichi, umesimama safu ya Ahlus-Sunna au safu ya watu wa bid'a? Haya mengine ambayo anasema khamisan, khalafa mwingine akasema wa anta bidhalika, na wewe kwa jambo hilo la kufanya mambo hayo, istabdalta alladhi huwa adna billadhi huwa khair, umeliacha lile jambo ambalo la khairi kwa kulifuata jambo la dhalili, yani kuwasema vibaya watu wa bid'a, kusema vibaya mikhalafa yao, wewe umeona hakuna kufaa, ukaenda chukua jambo la dhalili kwamba wasisemwe na watu wawe nao. Anasema Sheikh, yani wa anta a'lam, na wewe unajua, istabdalta binusrati salafiyin wa difaa anhum, umebadilisha wewe, istabdalta binusrati salafiyin wa difaa anhum nusrata almubtadi'in wa difaa anhum. Anasema sha'arta au lam tash'ur, umebadilisha wewe, umejichagulia baada ya kuwanusuru masalafi, sasa hivi umekuwa ukiwanusuru watu wa bid'a. Sheikh anamwambia sha'irta au lam tash'ur, sawa sawa ukilifahamu hilo au usilifahamu, lakini umewacha masalafi, umeshikamana na nani? Na mahizbi kwa kitabu hicho. Faqad hasala dhalika, hilo limetokea kwamba sasa hivi wananusurika kwa wewe. Sheikh anasema hivi, fanzur man huwa alladhi fariha bikitabik, angalia nani ambaye amefurahi kwa kitabu chako hichi, wa man huwa alladhi asa, na nani ambaye amesikitika. Jamani, sisi tumefurahi kwa kitabu hicho, tumesikitika. Alofurahi hadha alfata, la shaka annahu qad fariha bihi alhizbiyun, hakuna shaka walofurahi kwa hili ni mahizbi. Wa asaf, wanasema wa asifa salafiyun, na wamepata masikitiko masalafi. Lidhalika fa inna as-salafiyina yad'u Allah, kwa ajili hiyo masalafi wanamuomba Allah an yaruddaka ila alhaqi, akurejeshe katika haki, raddan jamila, mrejesho uliokuwa mzuri. Wayasalunahu, na wanamuomba Allah an yaj'alaka min almudafi'ina 'ani sunna, akujalie katika wanaolinda sunna, wadhabina anha, na wenye kutetea sunna, kama ja'alaka min an-nashirina laha, kama alivyojalia kama ni wenye kuieneza sunna. Umeona maneno ya Ahlus Sunna kuhusiana na kitabu. Usije ukawadanganya watu katika huu ulimwengu ambao fatawa za wanachuoni zipo. Tunaendelea vile mambo kama haya watu hawachoki, au sio? Kwa hawezi kwenda atarudi kwa mguu leo. Anasema sadisan, jambo la sita ambalo nimeliona kwamba ni tatizo katika kitabu chako, laqad qara'tu kitabaka, nimekisoma kitabu chako, takhrija turuq alhadith, ambao ni kutoa takhriji kitabu cha njia za hadithi. Nadhara Allahu mraa sami'a maqalati fawa'aha wa addaha ila ma lam yasma'ha ila man lam yasma'ha. Anasema nimeangalia takhriji ya turuqi za hadithi hii, nimeangalia kitabu chako kabla akthar min 30, kabla ya miaka 30, kabla akthar min 30 sana, fa'azamtuka, nikakutukuza sana kuona hizi turuku unazozifanya, wazdadtu hubban laka, na nikakupenda sana. Wama ziltu asma'u anna laka darsan fil hadith, na bado nasikia kwamba unasomesha hadithi, na mpaka leo shekhe anasomesha hadithi Masjid an-Nabawi. Anasema au durusan, au una darsa nyingi. Wasami'tu ba'd halaqati fi al-idhaa, na nimesikia baadhi ya halaka zako katika redio, fi ayamin qariba, katika masiku ya karibu. Wasami'tu intilaqaka fi tarjama rijali al-asarid, na nimesikia ile namna wepesi wako katika kuwatarjama wale rijal wa sanadi mbalimbali. Faghatabtuka, anasema faghatibtuka, yani au faghatabtuka, mimi nikapenda niwe mfano wako kwa vile marijali unavyowajua vitabu. Watamannaitu an yuwaffaqani Allahu lihifdhi rijali al-asanid mithli, na nikatamani au aniwafikishe Allah kuhifadhi hawa watu wa sanadi kama wewe. Anasema sabi'an, jambo la saba, wa anta bihadha alkitab, na wewe katika kitabu hichi, kadi Adanta nafsaka, umeishusha sasa nafsi yako. Mimi baada ya kuwa nakuadhimisha na natamani niwe kama wewe, kwa hichi kitabu ulichokitunga sasa nafsi yako ushaiweka chini. Anasema hinama tazumu, pale ulipokuwa ukidai anna alkalama fil mubtadi'a ghiba, kwamba kuwazungumza wazushi ni kusengenya. Haya jamani, Ahlus Sunna katika msimamo wao wanasema kuzungumza wazushi ni kusengenya. Wayarauna an la ghiba li ahli albid'a, wanaona hakuna kusengenya kwa watu wa bid'a. Haya ameyasema Sabun, Abu Uthman as-Sabuni katika Aqidatu Salaf wa Ashabi al-Hadith, amenukuu nukuu mbalimbali kwamba watu wa bid'a wanatahadharishwa wala hakuna ghiba katika hilo jambo. Nasema wewe uliposema ghiba katika hiki kitabu, mimi nikaona ile adhama ikafanya nini? Akasema wa anta ta'lamu anna al-ghiba hiya dhammu al-mahd, wewe unatambua kwamba kusengenya ni kusemwa vibaya moja kwa moja, alladhi lam yakun maqsudan bihi ad-difaa an ad-din. Wewe unajua kwamba kule kusengenya ambao kunasema vibaya ni kule ambapo hakukusudii kulinda dini, ndio kusengenya kunasema vibaya. Amma ma qasada bihi ad-difaa, ma qusida bihi ad-difaa an ad-din, ama yale ile kusengenya ambao kunakusudiwa kuilinda dini, fa innahu la yakunu ghiba, hiyo si kusengenya. Wa anta la budda an taqula fulanun murji, na wewe huna budi useme fulani murji, au rumiya bil irja, au amezungumzwa kwa irja. Wa fulanun kana yara ra'y al khawarij, na mtu fulani alikuwa na mtazamo wa kikhawarij. Wa fulanun qadariyun au rumiya bil qadar. Anasema lazima utasema hiyo kwa maweni mtu wa hadithi, lazima utayasema haya. Fa in qulta hadhihi ghiba, kama utasema hii ni kusengenya, wal ghiba haram, na kusengenya haram, fa innahu yahrumu alayka an taghtaba an-nas, basi ni haram kwako wewe vile vile kuwasengenya watu, sababu wewe katika sanadi pia unasema katika sanadi za hadithi. Anasema wataakulu luhumahum, na unakula nyama zao. Haya anasema wa in qulta, na kama utasema tajuzu alghiba idha kana maqsudan biha ad-difaa an din, inajuzu kusengenya ikiwa inakusudiwa kuilinda dini. Anasema qulna wakadhalika yajuzu an naqula fulanun mubtadi', tutasema vile vile inajuzu kusema mtu fulani ni mzushi. Idha qasadna bidhalika at-tahdhira minhu hatta la tantashira bid'atuhu, tukiwa tunakusudia kumtahadharisha ili isienee ile bid'a yake. Wa nahnu ma'aka, na sisi tuko pamoja nawe. Anna man lam yu'raf bil bid'a, yule ambaye hajulikani kwa uzushi, la yajuzu alkalamu fihi, haijuzu kuzungumzwa. Yule ambaye si mzushi haijuzu kuzungumzwa. Fa in ahdatha bid'atan, akizua uzushi, wa nusiha minha, na akinasihiwa katika hiyo bid'a yake, wa aba, na akakataa, an yaqbala, kukubali, hujira, atahamwa, waturika, na ataachwa. Haya ndiyo mwanachuoni na anamfahamisha hicho kitabu ambacho ameenda nacho. Halafu shekhe akatoa dalili za kujuzisha ghiba katika jambo la kulinda sheria, ambayo hizi mimi naona nisizisome, tuende katika posta nyingine kwa sababu muda umeenda. Katoa dalili nyingi, katoa Qur'ani, katoa Sunna na katoa aqwalu salaf, na hii tutairusha katika magrupu hii makala, watu wajifaidie na waone faida za kuwa na ahlul ilm na faida za kukamata na kuchukua fatawa za ahlul ilm na kuchukua maslaki ya ahlul ilm, sio kudandia dandia kwenye mitandao, sio kuchukua chukua katika makaro, katika matope wewe ukaletaleta, la, uchukue kwa watu wa ahlul ilm. Akasema tasian, jambo la tisa. Jamani, kitabu hicho alichokisema yeye kimechapishwa mara mbili. Tasia, jambo la tisa, la'allaka taqul, huenda wewe ukasema ana lam aqsudu sukut, mimi sijakusudia kunyamaza, anil mubtadia, kutowasema wazushi, walam atlubu an ahadi sukut anhum, wala sijataka kwa yoyote kunyamaza, walam atlub min ahadin as-sukut anhum, wala sijataka kwa yoyote kunyamaza, wa inma aradtu an ukhaffifa min hiddati ittihamat alhasila, lakini mimi nimetaka kuhafifisha ule ukali wa tuhuma ambazo zipo baina salafiyina, baina masalafi. Unawezekana ukawa unasema hivi na kuna maina kama alivyosema wiki jana kwamba masalafi pale na ahlus sunna kulikuwa, pengine ulikuwa unakusudia hivyo. Sheikh anasema ashiran, jambo la kumi, anasema Sheikh, wa aqul, na mimi nasema innal wajiba alayka, wajibu juu yako wewe, wa ala ghairika, na wasiokuwa wewe, mimman yatakallam fi amri, katika wale ambao wanazungumza katika jambo ambalo fi amrin mithli hadha, katika jambo mfano wa hili, an yumayyiza fil hukmi baina as-salafiyin wal hizbiyin, apambanue katika hukumu baina masalafi na mahizbi.
Hatta yatabayyana hukmu kulli jamaa ala hidatin la siyama wa anna al-khawarij hadha az-zaman ittakhadhu at-taqiyya wan-nifaq daidana lahum fatarahum 'inda al-wulat munsajimina ma'ahum wal-asrar ya'lamuha Allah. Anasema na watanganishe, useme ujulikane msimamo wa hizbi ni hawa na masalafi ni hawa, pajulikane ili watu wasifanye nini, wasihadaike, kwa sababu makhawariji hivi sasa wamekuwa wanatumia uslubu wa kitakia kwa ajili ya kuendesha katika yale mambo yake na unafiki, ili watu wakiwa na viongozi waonekane kama wapo pamoja na viongozi. Sheikh anasema hivyo, anasema inawajibika kwa Sheikh Abdul Muhsin aseme nani masalafi na nani walikuwa mahizbi mle, sio kuwasema wote kwamba ni watu wa sunna. Ashiran, 10, anasema qultu, nimesema mimi mawqif ahli sunna min alalim idha khata'a. Qulta, wewe umesema, ashira, qulta, umesema mawqif ahli sunna, msimamo wa ahli sunna. Na haya pia akayasema huyu kijana katika hii audio yake na haya aliyosema video zake, anasema wewe umesema Sheikh katika makosa ambayo anamuonesha aliyokuwa katika hicho kitabu, anasema qulta, wewe umesema mawqif ahli sunna, msimamo wa watu wa sunna, min alalim, kwa mwanachuoni, idha akhtaa, anapokosea, annahu yu'dhar, atapewa udhuru, fala yubadda wala yuhjar, hatobidaishwa wala hatohamwa. Anasema ataita ya sheikh, ukaja ewe shekhe, bitarajim li thalath min alulama as-sabiqin, ukaja na tarjama za wanawachuoni waliotangulia watatu, wahumul Baihaqi wan-Nawawi wa Ibn Hajar, ukawaleta hawa kwamba wamekosea na hawajabidishwa. Wa haulai, anasema na hawa waqa'u fi ta'wili ba'd as-sifat, wameingia katika kutafsiri baadhi ya sifa. Walahum muallafatun adhima wa mufida, na wana vitabu vilikuwa vikubwa na vyenye faida. Walidhalika raa ahlu sunna wal jamaa, na kwa ajili wameona watu wa sunna, anna an-nasa bihaja ila al-istifada min kutubihim, watu wana haja ya kufaidika na vitabu vyao, fi ghairi ma waqa'u fihi min al-bid'a, lakini sio kile ambacho wameingia katika bid'a. Fayahdhar au fayuhadharu tulabu al-ilm min bid'ihim, wanafunzi wanatahadharishwa na bidaa zao. Wayustafadu min kutubihim, na patapachukua faida katika vitabu vyao, fi ghairi almajali alladhi akhtau fihi, katika ile sehemu ambayo sio waliokosea. Sheikh anasema huu ndo msimamo wa sawa. Amma alqawlu, ama kauli biannahum udhiru, kwamba wao wamepewa udhuru. Hii kauli iliyokuja nao kwamba wamepewa udhuru wale ambao ahlu sunna waliokosea wamepewa udhuru. Anasema Sheikh, kauli hii ai bi anna ahla sunna, kwamba watu wa sunna adharuhum, wamewapa udhuru, fima taawaluhu min as-sifat, katika zile walizofanya tawili katika sifa. Wahadharu min itlaq albid'a alaihim, na wakatahadharisha kutumia bid'a kwa wao. Anasema fala, hili jambo hapana, fima a'lam, katika lile ambalo ninalijua mimi, bali wanachuoni wa sunna wamesema watu wastafidi katika vitabu vyao, pamoja na haya makosa kuyabainisha kwamba hizi ni bid'a na watu watahadhari nazo, sio kuwapa udhuru. Akasema thumma darabta mathalan bishekh al-Albani min al-muasirin, kisha ukapiga mfano wa Sheikh Albani katika watu wa zama sasa, wa Sheikh Albani min ahli sunna, na Sheikh Albani katika watu wa sunna, infarada bi ashya min qabili al-ijtihadat, amepwekeka na mambo ambayo yapo katika upande wa jitihada, allati rubbama yuqalu bi annahu shadda biha, ambayo inawezekana pakasema kwamba amepinda, ameenda kombo katika hayo mambo, ma annaha mabniya, pamoja na kwamba hayo mambo yamejengeka ala adilla, kwa dalili, iqtanaa biha, yeye Sheikh Albani amekinai nazo. Fahuwa bitamthiluka bihi, hiki huku kupiga mfano kwa Sheikh Albani kwa jambo hili, tamthilun fi ghairi mahalihi, ni kupiga mfano katika sehemu iliyokuwa sio yake. Kwa nini? Sababu Sheikh Albani katika masala ya kifiqhi, katika masala ambayo yanahitaji jitihada. Sasa kusema haya masala ambayo Sheikh Albani kakosea katika masala ya fiqh ya jitihada, ndio ukapiga mfano hapa na watu wa bid'a, anasema hapa sikupiga mfano, sio pahala pake. Iz innal kalama fi hijri almubtadi', hakika maneno fi hajri almubtadi', katika kuwahama wazushi. Wal Albani laysa bimubtadi', na Albani si mzushi. Wa hashahu an yabtadi'a, na liko mbali yeye kuzusha. Wa huwa masakin lisunna wal athar, na yeye ndiyo Ndio mafikio na ndio makazi ya sunna. Ana al-laili wa ana an-nahar, takhrijan wa naqdan wa tashihan wa tad'ifa, falaitaka lam tadhkurhu fi bahthi kahadha. Wewe bora usingemtaja Albani katika bahthi yako kama hii. Yani wewe watu wa bid'a unamfananisha na Sheikh Albani katika masala ya fiqh ambayo anahitaji jitihada, bora usingemtaja. Akasema thumma ataita bi aqwalin li ba'dhi salaf mujmala, kisha ukaja na kauli za baadhi ya salaf ambazo haziko wazi, kama anavyofanya wewe kijana, kuja na kauli ambazo haziko wazi. Walam tuarrij, wala wewe hujaelekea ala ma maliat au ala ma muliat bihi alkutub min hijri almubtadi, min hajri almubtadi, katika yale ambayo yamejazwa vitabu vimejaa katika kuwahama wazushi. Yani wewe umekuja na maneno mujmal, umeacha yale ambayo vitabu vya Ahlus Sunna vimejaa katika kuwahama wazushi. Wala budda annaka qara'ta tilka alkutub, na lazima wewe utakuwa umevisoma hivyo vitabu. Akamtajia mfano kama al-Ibana al-Kubra li Ibn Battah wal-Inaba as-Sughra lahu wa Sharh as-Sunna lilalakai, na vitabu vingine ambavyo amemtajia. Anasema Sheikh mwisho anamwambia wa aqul, na mimi nasema ya Sheikh, ewe Sheikh. Haya mazungumzo kwa shekhe kwa shekhe, si hakuna hatunaingilii mazungumzo ya mashekhe kwa mashekhe. Ya Sheikh, ewe Sheikh, inna sukutaka an tilka al-athar, hakika kunyamazia kimya kwako hizi athari ambazo zimekuja kuwahama watu wa bid'a, yaj'aluka mahjujan amama Allah qabla an-nas, linakufanya ili jambo wewe utaenda kuhojiwa mbele ya Allah kabla ya watu. Ana sita ya Sheikh anna imama ahli sunna Ahmad ibn Hanbal rahimahullah amara bihajri Hussein ibn Ali al-Karabisi. Wewe umesahau kwamba al-Imam Ahmad ameamrisha kuhamwa Hussein ibn Ali al-Karabisi, wakadhalika wa adam al-akhdhi alayhi, na kutochukua elimu kutoka kwake yeye, wa adami qira'ati kutubihi, na kutokusoma vitabu vyake. Akasema faturika walam yatihi ahadun raghima ghazara ilmihi, akaachwa hakuna yoyote aliyomwendea, ukiachilia mbali ile elimu yake iliyokuwa kubwa, watu hawakumwendea. Umesahau hili? Akasema, akataja na mifano mingi ya kuona kwamba wako watu wanatahadharishwa na watu wa bid'a ambao kinyume na kitabu ambacho kinavyosema. Akasema wa inni la ansahuka ya sheikh, na mimi nakunasihi ewe shekhe, wa ansahu nafsi, na naisihi nafsi yangu, bitibai athari salaf, kufuata athari za wema waliotangulia, wasairi ala nahjihim, na kupita katika mapito yake, wa ala tariqatihim, na katika njia zao. Akasema wa anta ta'lamu ya sheikh anna al-khata alladhi yahsulu min ahadi ash-shuyukh fi al-ahkam al-far'iyya allati yasughu fiha al-ijtihad fahadha alladhi yu'dharu fihi qailuhu wa la yubadda' wa la yuhjar. Asa na wewe unajua kwamba kosa ambalo linapatikana katika masala ya kifiqhi ambayo yanasilihi jitihada, haya ndiyo ambayo mtu anapewa udhuru, wala habidaishwi wala vile vile hahamwi. Wal khata'u alladhi yubadda'u sahibuhu wa yuhjar huwa alladhi fi al-aqida, na kosa ambalo anabidaishwa mtu na anahama lile ambalo lipo katika aqida. Wala na'lam anna as-salafa azzaru ahadan ibtada'a fi al-aqida bid'a wa'azzaruhu. Anasema wala mimi sijui yoyote katika salafu ambao amezua katika bid'a alafu masalafu wakampa udhuru. Katika vile vile katika makosa yale ambayo ameyasema Sheikh ameyasema makosa mingi, nadhani inatosha kuyajua, lakini kuna jambo la muhimu ambalo hatujaliweka wazi.